Dozen Selection.
Bongo Tanzania inakuwaje? Mimi ni TJP, karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kinoma noma, au sio bana? Huwa ni mara chache sana kwa wasanii wa kibongo bongo kuweza kutumia majina yao halisi kabisa, yaani inamaanisha kwamba yale majina ya kiserikali kabisa na wakafanya vizuri kabisa, ni wachache sana. Sasa leo kupitia DS niko na Saraphina Michael, anatumia jina lake halisi kabisa ambalo wazazi wake waliweza kumpatia, hata wakumshirikisha kabisa, lakini akalikubali. Inakuwaje Saraphina? Uko poa?
Safi. Niko poa.
Sasa ulivyojikuta unatoka Saraphina ukakubali kabisa yani, na wazazi wako yani wamekupatia nini?
Yeah, lina swag. Yeah.
La Kenya Mwezi, lakini pia ukaona kwamba au BSS pia imesababisha wewe kutumia jina Saraphina.
Kinyamwezi. Hapana, mimi jina langu nalipenda kuanzia niko mdogo mpaka nimekuwa. Sitaki kupoteza identity ambayo nimekuwa nayo na nimezaliwa nayo.
Okay. Sasa hujaitamani hata kuweka jina moja la ajabu ajabu hapa?
Yeah.
Unaona kama mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Unaona, alafu na jina langu hilo lenyewe nikilitaja naogopa hata kulitaja. Yani wewe ukuweka hata jina moja AKA hivyo.
AK yangu ipo. The Melanin Queen. I'm the Melanin Queen.
Okay. Sawa basi, inaonekana hujaitambulisha sana lakini au sio bana?
Yeah.
Hongera sana bana. Sasa hivi naona harakati zimekuwa nyingi sana. Watu wasiofahamu vizuri kabisa wewe ni mshindi wa BSS bana 2018.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku baada ya kuchukua mpunga afu ukapotea. Ulienda wapi?
Nilienda shule. Wakati nafanya Bongo Star Search nilikuwa bado nasoma elimu yangu ya chuo UDSM pale. Kwa hiyo nilikuwa mwaka wangu wa mwisho. So nilikuwa nafanya vitu viwili at the same time. Kwa hiyo nikawa nimemaliza Bongo Star Search lakini shule yangu ilikuwa haijaisha.
Okay.
Kwa vitu vyote hivyo the importance to me, kwa hiyo nikaona kwamba acha nimalize kwanza shule kwa sababu ilikuwa mwishoni tayari.
Okay.
And then nitaweka efforts ambazo zinahitajika kwenye mziki vile vile. Kwa that's what I'm doing.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye familia vipi? Saraphina ndo msanii pekee ambaye ni mtoto pekee ambaye ana kipaji cha muziki au historia ipo toka zamani kwenye ukoo wenu?
So far ni nahisi ni mimi kwa sababu labda niseme kwenye ukoo wa upande wa mama ndo wapo waimbaji kidogo. Kwa hiyo kwenye so far ni mimi and labda wengine watachipukia kwa sababu mimi ni first born, mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, ni kipi ambacho kilikuaminisha kwamba muziki unaweza kukufanya ukatoboa kabisa yani ukawa mtu fulani maarufu? Kipi kilikuaminisha kwa mara ya kwanza kabisa?
Actually talent yoyote ile mimi nahisi kwamba mimi nachoamini ni kwamba inahitaji kupewa nafasi. Unajua? Na matajiri wote ama watu ambao ni very successful ambao they're happy ni watu ambao wameinvest kwenye vipaji vyao. Hata ukichunguza hata matajiri wengi ni wale wenye vipaji ambao wamechoose kuendeleza vipaji ambavyo wanavyo. Kwa hiyo mimi nimeamua vile vile na mimi kupita njia hiyo, nataka niipe efforts, niipe chance, nisije nikawa yule mtu wa unajua ningejua na mimi ningefanyaga ningekwamba fanya alafu ushindwe au fanya alafu uweze. Yeah, kwa hiyo mimi ni mtu wa kudare.
Okay. Sawa. Kuwa kimya baada ya kushinda BSS. Okay, akikuletea shida yoyote kwamba labda watu wanasema bana yule hakupewa pesa ile ndio maana hata kwenye muziki ameshinda kwenda sawa. Haikutokea hizo comment bana za watu, maana wabongo wana misemo mingi sana.
Yeah, wabongo wana misemo mingi na mengine wakisemwa yapo, mengine yakisemwa hayapo, lakini hivyo vitu vilikuwepo na nilivipitia kwa wakati ule, lakini niko sawa, hamna shida.
Hamna shida.
Hamna shida.
Alilipa pesa zote kabisa Saraphina.
Hamna shida. Hatuna shida.
Una comment gani mtu akikwambia unafananishwa na VANESSA MDEE? Najua umekutana nazo sana hizo. Yaani unafananishwa na VANESSA MDEE kwenye uimbaji. Unaichukuliaje?
Kila mahali ninapoenda actually nafananishwa. Yaani hata leo kuna mahali nilikuwa nafanya interview na penyewe nimeulizwa swali hili hili. Kwa hiyo ni kila siku napata hicho kitu. Mimi kwangu mimi naweza nikasema it's very positive kwa sababu Vanessa ni mtu ambaye amejijengea heshima, amejengea heshima kwenye muziki, kwenye branding. Ni mtu ambaye alikuwa very smart na mtu ambaye nilikuwa anamfuatilia sana. She's among my role models.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi it's a very positive thing.
Okay.
Yeah, I can say.
Kwa hiyo fresh tu inakufananisha.
Reshi.
Hujaumia wewe kuona kwamba sasa hivi kama muziki ameweka pembeni sana?
Yeah, sijaumia lakini vile vile sio kama nimefurahishwa wala nimeumia, hapana. Mimi naamini that's a personal thing ambayo imetokea. Kwa sababu ana sababu zake, mtu mpaka afikie kufanya maamuzi kama hayo, Lazima amepima ni kwa nini afanye vitu kama hivyo, na yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo kwenye maisha kuna levels tofauti za maisha. Kwa hiyo I think labda ameona hapo alipofikia ndo yani ni sawa, and then aendelee na level nyingine ya maisha ambayo labda ni familia.
Okay.
So yeah.
Saraphina amefanikiwa sana kwenye muziki.
Yeah, Saraphina yupi wa movie au
Kivipi? Saraphina huyu kwenye muziki, achana na huyo wa movie ya mambo ya chini, achana nayo. Nataka huyu wa kwenye Bongo Flava. Toka ameanza kwenye mashindano, ana mafanikio makubwa sana baada ya kuchukua zile pesa nini, kuingia kwenye muziki sasa hivi kuna mpunga anapiga piga pia.
Safari bado, safari ni ndefu. Kutoka kwenye competition ile Bongo Star Search pale watu wengi wanakosea sana kufikiria kwamba ukifika pale ndio inakuwa ni mwisho. Hapana, pale ukifika wanakuwa wamekusaidia kupata ile platform na kwamba hauanzi from nowhere, yani kama vile mtu kutoka kwenye streets anaenda tu anatoa nyimbo yake. Hapana, watu wanakuwa tayari kidogo na fan base. Kwa hiyo unatakiwa uanze tena moja kuanzia pale.
Okay.
Kwenye industry ni vitu vingine kabisa. Kwa hiyo mapambano yanaanza moja kuanzia pale.
Okay.
Yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho kinakuboa sana ukisikia stories za wasanii wa kike kibongo bongo hapa?
Kitu ambacho kinaniboa, sio tu kwa wasanii wa kike, labda niseme tu general, ni kiki, makiki kiki haya ambayo yani mimi kwa kweli I'm not a fan.
Utaki kiki.
Sikiliza, kiki ama niseme tu generally kwamba kiki hatufanyi tu sisi, hata wanamuziki wa nje wanafanya, lakini kiki zetu na kiki zao jamani, ukiangalia ni tofauti. Zinaweza kuwa za kisomi zaidi, za huku jamani vituko.
Okay.
Kwa hiyo alafu unakuta Watanzania wengi ambao ni fans ambao wanatufuatilia, wanaangalia, wanakuwa wanapumbazika na hizo kiki. Kwa hiyo ukitoa hata kitu kizuri unakuta hakiendi kwa sababu akili yao tayari iko kule.
Okay.
Kwa hiyo mimi nahisi kwamba we can do better, yani tunaweza tukafanya zaidi ya hapo. Kiki zinakuwepo, publicity lazima nani industry ichangamke kidogo, pate attention ya watu, lakini tunaweza tukafanya kwa akili zaidi, mimi nahisi.
Du, Saraphina bana hana mambo ya kuwaza kiki kabisa yani. Kwa hiyo tusitegemea hata siku moja kumjua shemeji yetu.
Inawezekana mtakuja kumjua akitokea huko mbele, na tukiamua kwamba tunataka kuweka wazi, mtajua. Yeah, kwa sababu ni stage nyingine ya maisha akitokea huko mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa muziki sasa hivi bado tuseme kwamba bado hujapata mafanikio makubwa sana, si ndio hivyo?
Siwezi nikasema hivyo, lakini kwa sababu huwezi jua milango mingapi imefunguka mpaka sasa hivi. Mimi naamini kwamba I'm on the right track na tuko vizuri, niko vizuri na milango inaendelea kufunguka. Kwa hiyo nikisema hivyo sikubaliani na wewe.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Wasanii wa kibongobongo hasa wa kike hawapendani kabisa, unajua. Tuna muda mrefu sana tujapata kolabo ya wasanii wa kike yani. Yaani imekuwa ni tofauti kabisa. Sijui kuna shida gani. Saraphina hii anaiwekaje ili iweze kuweka usawa hapa katikati tuweze kuelewa kama tunapata kolabo ya Saraphina akiwa na Nandy, akiwa Saraphina akiwa na Mwasiti.
Wasanii wa kike sio tu wasanii, wadada tu jinsi tulivyo tunakuwaga na mambo fulani fulani, yani tunakuwaga complicated, unaelewa.
Kukunjana.
Lakini hiyo issue ipo na hatuwezi kusema kwamba tukakataa kwamba haipo, ipo. Na I think tunaweza kufanya zaidi, tushikane mikono tufike mbali zaidi, kwa sababu naamini tuna vitu vingi, tuna vipaji vikubwa, lakini tukiendelea kugandamizana hatufiki mahali. Tuendelee kushikana mikono. Mimi personally sina shida, mimi napenda kushirikiana na wanamuziki wa kike wenzangu.
Okay. Sasa hebu nitajie wasanii wa kike ambao ni marafiki zako. Nijue kabisa hapa Saraphina sasa hivi ana washikaji hao hapa tufahamu. Kama hamna basi tujue tayari ni yale yale mambo bado yanaendelea na unazidi kupambana nayo.
Washikaji zangu. Hicho sio kipimo jamani.
Hichi ndicho kipimo kwa sababu naamini Saraphina na washikaji hao hapa hivi na hivi.
Sio kipimo. Washikaji zangu wapo wengi kwenye industry.
Nani?
Wapo wanaonisupport, dada zangu wapo.
Okay.
Wapo kama Frida, kama Mimi Mars, kama tofauti, wako wengi wananisupport.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeamini basi ipo siku utapata collab ya Saraphina na Frida, lakini pia na nani? Mimi Mars pia, au sio? Collab zitakuja, au sio?
Zipo na zingine ambazo sijawataja.
Okay. Sawa. Kufanya muziki ukiwa na management inasaidia sana.
Yeah, inasaidia sana kwa sababu anakuwa anajua ni nini, vision yako ni nini na anatakiwa afanye kazi namna gani ili kuweza kuhakikisha kazi zako zinaenda. So unajua, so mimi management yangu iko vizuri katika hiyo sector na naishukuru sana, namshukuru Mungu pia kwa sababu ya kunipa management kama ile. Kwa hiyo mimi niko sehemu vizuri, niko sehemu salama.
Okay.
Kwa hiyo management inasaidia.
Okay, sawa. Hebu nijibu hili swali leo kwa sababu nazidi kumuona Adam Juma director akifanya kazi na wasanii ambao hawana muda mrefu sana kwenye game. Yaani anatokea tu anafanya nao kazi. Anaamini nini? Yaani wewe kwako aliamini nini? Nianze kufanya kipimo changu kianzie kwako hapa. Anaamini nini? Aliamini nini kwako hapo mpaka sasa akaamua kufanya video pia na wewe ukamtafuta akakubali kwa haraka sana. Kwa madirector wengine pia hawakubali kabisa kufanya kazi na wasanii ambao wana ngoma mbili sio moja, hawako tayari.
Siwezi kumsemea sana moyoni mwake anafikiria nini, lakini naweza kusema tu kwamba for the time ambao nimekaa nikabadilishana naye mawazo na kufanya naye kazi, he's very smart na ni mtu ambaye anafikiria. Ukimpa nyimbo anafikiria concept, anafikiria story, vitu ambavyo vina make sense. Hata kwenye nyimbo yangu ya mwisho ambayo nimetoa Sitaki Tena, ametengeneza story ambayo mimi mwenyewe I was like, you know what, this is the person I want to work with. Kwa hiyo mimi mwenyewe I'm impressed, ana akili kubwa sana, anafikiria mbali sana. Kwa hiyo ndo maana anakuwa anaona hata kama hujafika kule, lakini anakuwa anaona pale kuna kitu. Kwa hiyo he's smart like that.
Okay.
Yeah.
Hamna shida yoyote.
Hamna shida.
Okay. Sasa hivi hujawahi kutamani kununua views? Maana nimejaribu kuangalia akaunti yako, bado akaunti yako ni mpya kwanza, wanaotazama bado ni wachache.
Yeah.
Haijakukata kwa sababu ukiona wasanii wengine wanapata views kibao yani, au sio? Lakini Saraphina bado sana. Haijakutamanisha kupiga boost moja la hatari yani ile kwamba umeposti nyimbo dakika 5 tu tayari una bilioni kama 8 hivi.
Literally what I can say kuhusu hiyo ni kwamba mimi sijawahi kutamani kununua views. It's very good ukiwa na watu ambao ni genuine wanakufuatilia. Unajua watu ambao kabisa anakuwa anataka kunanili, ana hamu, ana shauku ya kutaka kusikia unafanya kitu gani. Kwa hata kama ni watu wachache, ni hao hao ambao wako very genuine. Na safari siku zote hautoki tu hapa ukafika pale pale juu. Hapana, it's a process. So mimi I'm embracing the process. Mimi naamini kwamba I'll get there one day. Na issue nyingine ni kuhusu promotions. Kwa hiyo financial muscle, hela inatakiwa iwekwe pale, vitu vipushiwe, unatakiwa ufanyaje? Yani sijui nielezeje. Yani promotions lazima zifanyike. Kama Instagram inatakiwa ulipie, inatakiwa ulipie YouTube. Yani promotions lazima zifanyike. Kwa hiyo mimi sina haraka na I'm embracing the process and I'm learning from it. So yeah.
Okay. Usitegemee kabisa hizi mambo. Kwanza unaamini kwamba watu wananunua views?
Mambo yapo, mimi sina ushahidi lakini lisemwalo lipo jamani.
Kama ninasema ninakuja, sio?
Yeah.
Okay. Sawa, tumepiga story nyingi sana. Nataka nimfahamu Saraphina ambaye sasa hivi anaimba nyimbo za mapenzi sana. Sitaki tena ukitazama video yake na unavyoimba, yani inakuhusu sana kwenye maisha yako. Haki ya Mungu mimi naamini.
Mapenzi, okay, actually mapenzi ni concept ambayo it's selling, inauzika na watu wanaweza ka relate, watu wote wanaweza ka relate na mapenzi kwa sababu iko kwenye dimensions tofauti kubwa zaidi. Kila mtu ana perspective yake, kila mtu ana mtazamo wake, ana experiences zake. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa namna moja ama nyingine labda nimeshai kupitia vitu kama hivyo. Vingine naandika au tunatunga nyimbo kwa kuangalia jamii, watu wanapitia vitu gani, vitu gani vinaendelea. Kwa msanii kama kioo cha jamii inatakiwa ureflect vitu kama hivyo. Kwa hiyo na vingine vinaweza kuwa nimepitia, vingine vinaweza vikawa watu ambao karibu yangu ama naviona vinaendelea kufanyika.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, unaandika nyimbo zako mwenyewe?
So far hapana. Nyimbo yangu ya kwanza In Love iliandikwa na Mario, na ingine ambayo imefuatia Sitaki Tena imeandikwa na Smile.
Okay.
Smile the Genius ni msanii kutoka Zanzibar.
Okay. Kwa hiyo wewe sio mzuri sana kwenye kujiandikia, sio?
Yeah. So far siwezi nikasema hivyo, lakini kuna nyimbo zangu ambazo tayari nimeandika mwenyewe, lakini watazisikia, watu watazisikia, na ikitokea ndo nimetoa hiyo, nitasema kabisa hii nimeandika mimi, na kama mtu ameniandikia mimi siwezi kuwa mchoyo kumpa credits, unajua.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Unatamani kufanya collab na msanii gani wa nje ya Tanzania? Sitaki wa hapa Tanzania, nataka wa nje kwa sababu naona swag zako zinaendana na mtu fulani, ukimtaja mimi na enjoy.
Mtu fulani. So collabo hapa Afrika ama labda niseme I'm a fan wa Tiwa.
Mule mule.
Tiwa Savage, Simi pia, labda kwa The Male, labda Davido, Burna Boy, ni watu ambao tayari wameshafika kwenye levels zingine kabisa huko hata internationally. Kwa hiyo yeah, ni how.
Okay. Okay.
Yeah.
Unafanya muziki kibishi sana inaonekana.
Kwa nini?
Yaani kiasira hasira nini, kupambana kibishi ile.
Hapana, sio kihasira, lakini industry inahitaji, yani inahitaji uwe mbishi. Sio tu industry, kila kitu ambacho unakijua hapa, power is not given to you. Power haupewi. Everybody wants to be a king, everybody wants to be a queen. Lakini you have to go get it, you have to go and take it, unaelewa? Yani lazima uwe fearless, uende ukafuate, maana lazima utakatishwa tamaa vibaya mno, lazima utakuwa shaken financially, yani mambo ni mengi, unajua.
Okay.
Emotionally pia support unaweza ukawa hupati siku zingine, lakini you have to, lazima ujiamini kwa kitu ambacho ulichonacho. Lazima ukipata nafasi, hata kama ni sekunde moja, you have to make sure kwamba watu wanaelewa ni nini ulichonacho ndani ya hiyo sekunde moja, unaelewa?
Okay.
Yeah, so that's the mentality ambayo niko nayo.
Okay. Sawa.
Yeah.
Management yako inaitwaje?
Niko ndani ya management ya D-Fighter.
Okay.
Yeah.
The Fighter yule pale, uliamini nini kwake kwamba anaweza kufanya muziki wangu ukasogea kabisa?
Mwenyewe D-Fighter tulikutana hata kabla sijamaliza shule, wakati nimemaliza Bongo Star Search. Kipindi hicho bado nilikuwa naumiza umiza kichwa, nikirudi kwenye industry narudi namna gani, narudi na nani. Kwa hiyo tukakutana kipindi hicho tukaongea sana, and then baadaye nikaona kwamba acha tu nirudi shule nimalize. And then naye akawa ametulia, kuna kitu akawa ameona kwangu, akawa ametulia, niache kwanza nimalize shule. Nilipomaliza shule tukakutana tena, tukaongea, then nikashare my vision na yeye, na yeye vile vile akaona kwamba tunaweza tukaenda pamoja. Kwa hiyo na mawazo yake na yeye mwenyewe alikuwa ni mawazo fulani ambayo yanaelekea upande ambao mimi mwenyewe nataka kufika.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tuna blend namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi tumepiga story nyingi sana. Watanzania unawaambia nini? Mashabiki wa Saraphina Michael unawaambia nini?
Mashabiki wa Saraphina Michael nawaambia kwamba waende wakasikilize nyimbo zangu kwa sababu nimetoa nyimbo yangu ya kwanza February, mwezi wa pili, inaitwa In Love, na inapatikana YouTube. Ni nyimbo ya mapenzi ambayo inaongelea kuhusu, unajua mapenzi, unakuwa mtu mnapendana, si unajua, alafu mtu anakuwa anakuchukulia poa, si unajua, anaona kama vile utakuwepo tu siku zote, lakini hawezi jua kama kuna siku utaweza kuondoka. Kwa hiyo mimi ukisikiliza vizuri hiyo ngoma utapata message kama hiyo. Na nyingine ni inaitwa Sitaki Tena, ambayo inaongelea mapenzi ambayo yamefika tamati, mapenzi yameisha. Unajua kuna phases tofauti tofauti kwenye mapenzi. And inaongelea sana sana, unajua kuna hii tradition ambayo watu wanayo, watu wakiachana mtu anaanza kumzunguka mwenzie kwamba oh, huyu mimi huyu achomoi kwangu, huyu mimi naweza nikapasha kiporo, huyu yani mimi huyu mimi ananielewa sana. Japokuwa vitu vimeisha. Kwa watu wakiachana, achaneni kiroho safi, move on. Kama mnaweza kuendelea kwa kujenga, inakuwa ni jambo la heri zaidi. Kwa hiyo watu waende wakaangalia, wakasikiliza nyimbo zangu, zinapatikana kwenye digital platforms zote, Spotify, YouTube, Boomplay, you name it all, utazipata huko.
Sawa.
Yeah.
Mapenzi haya. Nataka nifahamu vitu viwili kwenye maswali ambayo naenda kuuliza hapa. Saraphina akijua anapendwa na mwanaume anamhitaji kabisa, yani anafanya nini?
Nafanyaje sasa?
Kwamba akishajua kwamba huyu mwanaume anakupenda, yani kwamba anakuja anakufuata vile, anakubembeleza zile, anakuhitaji nini, wewe unachukua hatua gani? Unamringia au unachukua vitu gani?
Mimi actually nitataka kujua ni kwa nini ananipenda na ana mpango gani na mimi. Kama ni short time, kama ni vitu, mimi siwezi kwa kweli. I have too many things to focus on right now. Kwa hiyo mimi nitajaribu kujua anakuja kwa lengo gani. Kwa hiyo kama ni kujenga na kunisaidia kuendelea kuna nili, tujengane, tufike mbali, sawa, lakini kama anakuja kutupoteza muda, mimi sina muda wa kupoteza.
Okay.
Sina.
Sawa. Na Saraphina akipenda mwanaume, anaona kwamba huyu anamfaa kabisa kwenye maisha yake, anafanyaje? Unajua wanawake wanakuwa wazito sana kwenda. Sema siku hizi wamekuwa babe sana, wanaenda wenyewe. Unafanyaje?
Siku hizi watu wanasema wasikike jamani. Mtu akiwa na kitu moyoni, siku hizi watu wana courage ya ku step up na kusema okay, this is how I feel. If you reject me basi at least I shoot my shot.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa mimi hapa that's how it is. I have that courage. Nikiwa napenda kitu nitaangalia, nita evaluate ni vitu gani nitapata pale, kama nini. Yaani hivyo. Alafu nitaenda. Mimi nataka kujenga, nataka tujengane, nataka tufike mbali.
Okay.
Kama hamna hicho kitu mimi sina muda wa kupoteza.
Okay, sawa. Hivi ni msosi upi ambao umeshindwa kupika kabisa yani? Unajaribu kila siku unashindwa yani, na hata umeshindwa kujaribu.
Jamani, mimi kwanza kupika jamani, it's not my favorite thing to do.
Wewe.
Ila najua, sijasema kama sijui, najua, lakini it's just not my hobby. Lakini msosi ambao labda umenisumbua, msosi ambao unanisumbua, labda kusema ni Ni ugali jamani, mimi nishai kuanguka na sufuria la ugali. Unasonga ugali wa Kisukuma, unajua ugali wa Kisukuma eh.
Naelewa.
Kwa hiyo yani ugali unasumbua sana.
Okay. Sawa bana, tumetisha sana bana. Asante kwa muda wako, give me five.
Asante.